Tujifunze kujikabidhi kwa Mungu kwa sababu Mungu anakuona. Wafilipi 4:11. Tujifunze kuridhika na tujifunze kujikabidhi kwa Mungu. Biashara tukabidhi kwa Mungu. Namna ya kukabidhi kwa Mungu biashara, siku zote nimekuwa nikiwaeleza kwenye maduka yangu, ukichukua hata kitu, ukachukua hata chungu, ukachukua hata kitunguu, hata nini, atakaye kukamata anapita kwenye gari huku mchungaji, kitu chako kinaibiwa hapo, umefunga, umeacha umefunga. Yaani Jumapili mtu anachomoa pale Ubungo kitu, alafu najua. Yaani mpaka leo najua fulani alichomoa kwenye biashara yangu nikiwa sipo na kanisani. Sio kanisa zamani nilikuwa nyumbani, nilikuwa hapa. 4:11, Wafilipi 4:11, Biblia inasema, si kwamba nasema haya kwa kuwa nina mahitaji, maana nimejifunza kuwa radhi na hali yoyote niliyonayo. Huyu ni Paulo anawaandikia Wafilipi, rizika. Yeye ameridhika. Pale 13 anasema nayaweza yote katika yeye anitiaye nguvu. Nasema mwao wanasoma nyuma kwanza, wasomaji wasio wanachukua kama mstari hapo kamoja kama nayaweza yote katika uwe radhi pia. Nungunika, unungunika ndugu zako, nungunika, hawanioni wajomba zangu, hawanioni wadogo zangu, hawanioni kaka zangu, hawanioni baba zangu, wana hela, wana mali, nani ni vyao, wewe waache, ni vya, tafuta vya kwako, Mungu atakutangulia. Kumbuka nilivyoanza katika kitabu cha Kumbukumbu sura ya 31 mstari wa 6 na wa 8. Kumbuka nilivyoanza, nilianza na Kumbukumbu la Torati ya kwamba Mungu atakuwa mbele yako, atakuongoza, atakutangulia, atakusaidia. Alikuwa anaambia Yoshua, lakini hata sisi leo tunaambiwa hivyo, na Mungu atatusaidia. Mara ngapi Mungu amegeuza watu waliokuja kutuibia wakawa ndio walinzi wa kulinda maduka yetu? Mara ngapi hapa kanisani tumekaa miaka mingi bila mlinzi, na mtu akilogwa tu kuchukua hata ubao wa kuni anakamatwa huko. Bwana Yesu asifiwe. Yaya najaribu kuepusha malalamiko. Kila siku nalalamika, mimi Mungu hanioni, mimi Yesu hanioni, mimi sijui na nini. Wewe mwenyewe ndio una tatizo, wewe mwenyewe ndio una shida. Mwambie jirani yako, wewe mwenyewe ndio una shida. Hivi hamna majirani. Kikulacho kiko watu wanasema wajamaa wa Kanga si na Kenya, nchini Tanga za Tanzania, kikulacho kiko uoni mwako. Kikulacho.